Habari, naitwa Zena Nyange, afisa upangishaji na uthamini, Shirika la Nyumba la Taifa. Leo tupo hapa Sabasaba katika maonyesho ya 47 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam. Tuko hapa National Housing kwa ajili ya kuwaletea bidhaa zetu mbalimbali, huduma zetu kwa watu wanaofika hapa uwanja wa viwanja hivi vya Sabasaba. Tunakaribisha Watanzania wote, wageni kwa pamoja wanaotembelea katika viwanja hivi vya Sabasaba wafike katika banda la Shirika la Nyumba la Taifa ili waweze kujipatia bidhaa tunazozitoa. Sisi kama Shirika la Nyumba la Taifa tunahusika pia na upangishaji wa nyumba. Tunapangisha nyumba kwa ajili ya matumizi ya makazi, yani malazi pamoja na biashara. Tunazo nyumba za viwango tofauti tofauti sawa na hali za wateja wetu. Tuna nyumba za viwango vya chini, yani low cost housing. Tunazo nyumba za viwango vya kati, lakini pia tunazo nyumba za viwango vya juu. Zote hizo zinatofautiana sawa na kipato cha mteja wetu, lakini pia na huduma zinazopatikana katika nyumba hizo. Kwa sasa Shirika la Nyumba la Taifa lina mikoa takriban katika nchi nzima, ambapo tunawakaribisha wateja wetu wote wafike katika ofisi zetu ili waweze kujipatia nyumba kwa ajili ya kupanga. Na tunazo pia nyumba za biashara. Katika nyumba hizo, ili uweze kupata kupanga nyumba katika Shirika la Nyumba la Taifa, kuna fomu ya upangishaji ambayo tunawapatia wateja wetu. Kwa nyumba za makazi, mteja anaweza kuulizwa kitu kama aina ya nyumba, ukubwa wa nyumba, kipato chake, wategemezi wake. Lakini hayo yasilete shaka kwa wapangaji wetu, kwani maswali kama hayo yanasaidia kujua mteja wetu ana majukumu gani, anahitaji nyumba ya namna gani, na aweze kuishi kwenye nyumba bila kuwa na shida yoyote. Shida yetu sio tu kumpangisha nyumba mpangaji, lakini bali aweze kuishi vizuri bila kuwa na stress ya namna ya kulipa kodi kutokana na majukumu aliyokuwa nayo. Lakini pia aweze kutimiza majukumu yake mengine ya kijamii bila kupata tabu yoyote. Lakini hali kadhalika katika fomu za biashara kuna sehemu tunamuuliza mteja wetu kama ukubwa wa nyumba, ukubwa wa ofisi anayohitaji, biashara anayotaka kufanya, ili kuhakikisha kuwa biashara anayoifanya mteja wetu basi haiwezi kuathirika sawa na sehemu tunampangia. Hivyo tunakaribisha sana wateja wetu, karibuni Shirika la Nyumba la Taifa, tuwahudumie, karibuni Sabasaba ili muweze kujua tuna huduma gani tumewaletea na muweze kunufaika.